Kaka, we kaka. Umekuweje kaka?
Kaka,
Kaka. Kaka.
Kaka.
Umekuweje kaka, tuambie.
Kaka Nashi. Anatakiwa tumpeleke hospitalini.
Dada, anaonekana wewe amepigwa kitu kizito.
Sikiliza kwa makini. Kamwite mkuu. Ana tatizo kubwa sana huyu kijana.
Nalenyalinya muganga, nalenyalinya muganga, nalenyalenya, lenyalenya muganga,
Isamba lyani handa handa muntu.
Nale naja mulogolo, ulogolo botega mpiti, aho nitunda kunya, engijo nanela,
oya oyo alenya. Mwacha! Alhamdulillah, isamba lyani handa handa muntu. Ai.
Mkuu. Tulia.
Wacha!
Kijana
huyu hana uwezo wa kupona. Nikiangalia kwenye lada zangu, sio ni dawa ya kumtibia kabisa. Wacha! Sijui unanielewa.
Tunaomba tusaidie ndugu yetu aweze kupona. Unaposema kwamba hawezi kupona, usiseme hivyo. Tunaomba, tuko chini ya miguu yako, tunaomba tusaidie. Mganga, tumekuja kwako ili utusaidie. Tunaomba utusaidie, tuko chini ya miguu yako, tutafanya lolote lile. Angalia hali ya ndugu yangu.
Mganga, naomba umsaidie kakaangu. Huyu ndo kaka yetu tunayemtegemea. Alafu kumbuka kazi yako mganga ni kusaidia watu. Mganga, naomba umtibu kakaangu. Cheki hali yake alionayo, anateseka. Nakuomba mganga. Mganga, tuonee huruma mganga.
Mwacha! Mbale mbale kabili kushinkishi tulamelo kunsangu mpalake wacha kuyompa na katendele mbale mbale kabili po. Mwacha! Sawa, nitawasaidia. Nimewaelewa. Mizimu tuna kikao, tupishe bwana, tuna kikao. Mizimu tuna kikao, tuondole kelele, tuna kikao. Mwacha! Alhamdulillah, safari ni handa handa mtu. Waya. Mwacha! Sasa basi, inabidi mniachie huyu mgonjwa ili nikafanye kikao na Masamva. Sawa? Tumeelewana? Mwacha! Alhamdulillah, isamba lyani handa handa mtwe. Isamba lya romba nkima. Msiogope. Naweza mkaondoka.
Nani alisema muganga sawa na mchawi?
Hakuna.
Mchawi anaroga, muganga anatibu.
Wacha! Alhamdulillah, sambari yani handa handa mtu. Wacha! Mmefata nini kwenye himaya yangu?
Ni swali zuri sana mganga Kayanda. Nimefuata mtu wangu.
Mtu wako kivipi?
Tunamhitaji huyo aliyolala hapo. Mganga, tumejia mtu wetu huyu, na inatakiwa usimtibu akapona. Tunamhitaji huyu mtu wetu.
Wacha! Mama, kazi yangu mimi ni kutibu, siwezi kumpatia huyu mtu. Mmevamia kwenye himaya ya Kayanda. Humkamucha. Wacha! Nawaombeni mtoke hapa.
Tunakuomba mganga, haitakiwi ukamtibu huyu akapona, maana huyu akipona tutakuta tunapokwama mambo yetu kijijini huko. Tunamhitaji huyu, kuna mambo muhimu ambayo yeye akifa tutafanikiwa huko kijijini kwetu. Ndio maana tunakuambia hivi, asipone hata kwa gharama yote ile tutakupa.
Mama, sisi tunawasikiliza.
Natusikiliza. Mimi ninachotaka kuwaambia, baba yetu alifariki kaachia mali kaka yetu, na akafariki akaachia yule. Sasa nyie, nataka niwaambie kitu hiki kimoja kuhusu mashamba, muwe makini, maana urithi sasa hivi umekuwa wa kuachia wale watoto ambao sio wa damu kabisa, kuzaliwa kwenye mji mwingine. Nyinyi watoto wa mama wa ndoa, lakini wameachiwa mali wale watoto wa mama wa kambo. Muwe makini, shamba lisiondoke. Sisi tuna mali yetu ambayo tunaipigania hapa, na nyie mpiganie useme upande wa mashamba, siondoke shamba. Watoto tuwatambue, sio wana ukoo halali.
Yaani mama, hapa hamna mashamba yanaenda mahali eti. Mashamba ni ya kwetu, lazima sisi ndo tupewe, sisi ndo tuna haki hapa ya kupewa mashamba, sio hao waliopewa. Na hapa wakusaidia ni nyie. Nyie ndo inabidi mtusaidie hapa tupate hizo mali, maana nyie ndo viongozi wa hii familia kwa sasa hivi.
Unajua, alafu sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Kiukweli nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Inawezekanaje hawa watoto wadogo wamiliki hizi mali, ilhali sisi watu wakubwa tupo na tuna uwezo wa kuzimiliki hizi mali vizuri? Hili swala haliwezekani. Ninawaambieni hivi, tushikamane, hiki kitu kisitoke mikononi kwetu tena. Hawa ni watoto bado wadogo, hawana uwezo, hawajitambui hata kiakili. Au unaogopa mama?
Ndiyo mwanangu, yaani mali zote hizi zikamilikiwa na watoto ambao hawamo hata kwenye, yaani hatuwajui hata kuwajua. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa tuwasaidie kupigania mali hizi ili zije kwako. Sawa?
Ni kweli hili swala tutalisimamia sisi wakubwa na litafanikiwa, kwa sababu wale hawawezi kuwamiliki nyinyi watoto wakubwa, wale ni wadogo kwenu. Hususan huyu kaka yenu huyu, uwe makini hili swala liende vizuri, urithi hawa hawezi kuupata.
Jamani mama, hapa tutaongea sana.
Hapa inabidi kifanyike kitu. Bila hivyo tunapoteza kila kitu hapa, hamna kitu tutaambulia. Maana kama ni mali wale wameshapewa.
Maneno mengi, inahitajika tufanye kitu ambacho tutaweza kupata kuwasaidia wale watoto wa mjomba, wale watoto wadogo wadogo. Haiwezekani mtoto akaja akamilikishwa mtoto ambaye ni wa mwanamke wala hata hajamuoa. Mimi hii sijaipenda kabisa. Hapa inabidi tufanye kitu mama, kitendo sio maneno. Kama ni maneno tutabwabwaja tu, lakini hamna tutakachokifanya. Naomba mimi tufanye jambo, au nyewe mnasemaje?
Kweli.
Ndio, naleta muli nani mboga humu la nani la kisambweti.
Tunaongelea mboga, we naye kula na Pemba, kula.
Au dada OMAYA unasemaje?
Kwamba hili swala niacheni mimi. Nitajua cha kufanya.
Yaani mimi kuna kazi nilikuwa nafanya, ngoja nikamalizie mama.
Nadhani imeisha.
Haya. Mama, mimi natoka.
Naona tu yani wanaongea ongea hapo, yani siwaelewi na mimi yani, lakini labda tu niseme labda. Wakosha. Na viazi ya matata.
Vimo viazi.
Sasa acha niwaambie, lakini walikuwa naongelea kuhusu nyie eti yale manani mali walikuwa naongelea mali. Mali. Unaelewa, lakini mali walikuwa naongelea wale wa ndugu zetu wale ili watunyang'anye. Aise. Aise.
Unamaanisha kikao? Hicho kikao wanahusu mali kutunyang'anya?
Hai, mali wamnyang'anye.
Safi safi. Tutakupa viazi. Georgia.
Kaka, hapa lazima kuna kitu. Hata kama huyu ni chizi. Anasikia na anaelewa kipi anachokifanya. Ila kaka, tulichunguze kwa makini na tulifuatilie ili swala. Sawa, viazi vipo. Naenda kupikia na wali, nakupa la wali.
Ulati kabisa.
Sawa, usijali.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kuna kitu tutakifanya. Nenda umpe viazi.
Tuende tukale viazi. Nataka viazi. Ndugu yangu nzuri nzuri.
Najua umechelewa kabisa kwenye msiba, lakini sio mbaya. Kikubwa kwamba mmefika vizuri, salama kabisa, na natumaini kwamba mmeona ndugu yenu alipostiliwa, jambo jema. Lakini kuna jambo kubwa ambalo liko hapa katikati. Kwa sababu nyinyi ni wanafamilia na inapasa niwashirikishe. Tunaelewana wadogo zangu? Kama tunavyojua, mjomba tayari ameshakufa. Ameacha mali nyingi sana. Lakini ndani ya hizi mali ameacha watoto bado vidogo vidogo sana. Sijui kama tunaelewana. Sasa Hatuwezi tukakubali sisi tukiwa kama kaka wa wale watoto. Wale tuite watoto, sio kuita wadogo zetu, si ndio eh? Tuite watoto tu wale. Hivi wewe na ukubwa wote huo na ndevu zote hizo utakubali kuishi unahangaika na kutangatanga kati kuna mali? Eh? Eti utakubali wewe?
Hapana, hicho ni kitu kisichowezekana.
Mm.
Kwa sababu gani? Ukiangalia hao ni watoto wadogo, hawezi kumiliki vitu kama hivyo. Alafu sisi tuendelee mjini kutabika kutafuta maisha na maisha yako hapa. Hicho ni kitu kisichowezekana. Yaani inabidi hapa tuangalie kitu cha kufanya, au unaonaje?
Kaka, yaani mimi nafikiri ili swala haina haja ya majadiliano. Kona kona zinakuwa nyingi sana. Wale ni watoto wadogo sana. Yaani hapa yani mimi kwa naona kabisa tuangalie tunafanyeje. Hizi ili zile mali zibakie kuwa za kwetu.